Na watu wengi ambao watasikiliza maneno haya, huenda hata baadaye, wale walio mbali ambao wako pamoja nasi na wale walio karibu. Bwana aliniambia nenda ukawahakikishie mambo kadhaa. Yawezekana walikuwa wamesahau, au yawezekana walikuwa wameanza kuwa na mashaka, au yawezekana walikuwa hawayajui. Maana huenda kuna wengine watapitia katika channel ya Magomeni, huenda ya YouTube au channel yoyote bila kukusudia, lakini kumbe Mungu anataka kuhakikishia kitu fulani. Na kwa hiyo wiki hii tutaangalia tu mambo ambayo Bwana amesema nije kuwahakikishia kwamba ni kweli. Huenda kuna nyakati shetani au dunia au mashaka au wasiwasi vyaweza kukuondoa katika uhakikisho, lakini wiki hii nimekuja kukuhakikishia. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuhakikishia, nimekuja kukuambia ni kweli, nimekuja kukuambia ni hakika, na nimekuja kukuambia kwamba hivyo ndivyo ilivyo, na Mungu ambaye atakuhakikishia hajawahi kubadilika. Mwanzo sura ya 3 aya ya 21 ndilo fungu letu kuu katika wiki hii ya Sunrise Blessings hapa Magomeni. Mwanzo 3 sura ya 3 aya ya 21, Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Wiki hii nitakuhakikishia mambo kadhaa, na leo somo linasema na kuhakikishia mkato, bado anakuvika neema usiyostahili. Na kuhakikishia. Unajua kuna wakati ukikaa na Bwana muda mrefu. Mimi nina miaka kadhaa ndani ya kanisa hili, na miaka kadhaa tangu nimjue Yesu. Kuna nyakati ukikaa na Bwana kwa muda fulani, unaweza ukadhani unastahili neema. Labda kwa sababu mimi ni mchungaji, nimetembea maeneo mengi kuhubiri Injili, kwa hiyo nastahili neema. Labda mimi nimekuwa mzee wa kanisa muda mrefu, labda mimi ni mwanakwaya wa siku nyingi, labda mimi ni kiongozi wa kanisa katika kanisa mahalia, conference, field division au general conference. Labda mimi nina cheo kikubwa katika nchi fulani, katika ofisi fulani, na kwa hiyo neema hii naistahili. Na kuhakikishia leo, nakuhakikishia bado Bwana anakuvika neema usiyostahili. Na kuhakikishia rafiki yangu uliye mbali, bado Bwana anakuvika neema usiyostahili. Na marafiki zangu wapendwa, kama ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa baada ya anguko la dhambi yao ya kula matunda au tunda la mti ambao Bwana aliwaambia wasiale, mambo yakabadilika, mwelekeo wote wa maisha yao ukabadilika, na wakakimbia uso wake. Tutaangalia huenda baadaye katika mafungu kadhaa. Wakajaa hatia, wakajaa msongo, wakajaa mashaka, wakajaa wasiwasi, wakawa hawana matumaini tena. Bwana bado aliwatafuta na aliwavika vazi ambalo hawakuwa wanastahili. Bwana asifiwe. Wao walistahili kifo, wao walistahili aibu ya milele, wao walistahili kupotea, wao walistahili kuangamia, lakini Bwana aliwavika vazi wasilostahili. Mimi kila wakati nikijiangalia, pamoja na uchungaji wangu huu miaka kadhaa, huenda inaenda 8 hivi karibia hivi na inaendelea kuongezeka, lakini nikijumlisha na ya uinjilisti wa vitabu inasogea kama 13, 14 hivi tangu nianze kumtumikia Bwana ndani ya kanisa hili. Pamoja na yote haya, najihakikishia leo, neema nilionayo, uhai nilionao, uzima nilionao na vyote sistahili. Ni neema ya Kristo peke yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, nataka tu nikwambie kama jinsi ambavyo Adamu na Hawa walivikwa vazi la neema ambalo hawakulistahili, ni upendeleo wa pekee, na kuhakikishia na wewe tangu umezaliwa mpaka leo, haijalishi wewe ni nani, Bwana amedumu kukuvika vazi la neema usiyostahili. Unajua hata kuamka asubuhi ya leo Ni neema ambayo mimi sistahili. Siwezi kusema kwa sababu mimi ni mchungaji ndio maana nimeamka. Maana kuna wachungaji wengi hawajaamka japo walilala vitanda bora kuliko nilivyolala mimi. Siwezi kusema kwa sababu nimekuja Sunrise ndio maana nimekuja nimeamka salama. Hapana, ni neema ya Bwana peke yake iliyonivika vazi la upendeleo na nimeamka salama kama ambavyo wewe umeamka salama pia. Nikiwa mhubiri katika effort fulani maeneo fulani, naomba nisiyataje. Baada ya kumaliza mahubiri nikutana na mtu mmoja, naomba nisitaje hata jinsia yake, nisitaje, na akanielezea namna ambavyo amekuwa dhambini, akanitajia dhambi nyingi kiasi kwamba hata mimi nikaanza kuogopa, pamoja na kwamba nami nilikuwa mdhambi, nikaokolewa kutoka dhambini, nikaletwa ndani ya kanisa hili kwa neema na naishi kwa neema mpaka leo, lakini dhambi alizotaja zilikuwa ni nyingi mpaka na mimi nikaanza kuogopa. Na mwishoni akaniuliza swali moja tu, akasema hivi, mchungaji, pamoja na dhambi zangu hizi zote nilizo nazo, hilo swali siwezi kulisahau kwa yule mtu ambaye niliongea naye baada ya hubiri ambalo nilihubiri siku hiyo, akiwa analia machozi ya dhati. Maana unajua kuna machozi ya aina nyingi, kuna machozi ya kuigiza na kuna machozi ya kumaanisha. Sasa yule alikuwa analia machozi ya kumaanisha. Akasema, mchungaji, pamoja na dhambi nilizokutajia zote hizi kama ulivyosikia, je, bado Bwana ananipenda? Na kama ulivyohubiri kwamba njoo kwa Yesu, bado Yesu anakupenda, haijalishi wewe ni nani, bado mimi mchungaji, mimi na dhambi zangu na hali yangu hii, bado Yesu ananipenda. Nikamsomea mafungu kadhaa na nikamwambia bado Yesu anakupenda, na kama utakubali hivi leo kujikabidhi mikononi mwake, bado una nafasi tele ya kuokolewa. Namshukuru Mungu, yule mtumishi baadaye katika mikutano ile alibatizwa. Bwana asifiwe. Maisha yake yalibadilishwa. Sasa hadi leo ni Mwadventista mwaminifu ndani ya kanisa. Huwa namfuatilia sana. Ni miaka mingi mingi mingi, zaidi ya 10 iliyopita. Ni miaka mingi kwa kweli. Marafiki zangu wapendwa, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kama unaweza kufungua Biblia yako, tutasoma mafungu kadhaa. Kuanzia Mwanzo sura ya 3 tutasoma aya ya 6 mpaka aya ya 21 ikiwa itawezekana. Alafu baada ya hapo nitaongea mambo kadhaa ambayo natamani nikuhakikishie wewe pia uliye hapa na wewe uliye mbali. Nataka nikuhakikishie kwamba bado Bwana amekuvika vazi lake la neema na bado hilo vazi haustahili kulivaa. Na ndiyo maana kama kuna maamuzi bora kwenye maisha yako, ni maamuzi ya kukubali kwamba wewe umependelewa na ukubali kukaa ndani ya Bwana aliyekupendelea, na usiogope, maana bado amekuvika vazi la neema, bado amekuvika bure bure kabisa, bure. Haijalishi umeenda mbali kiasi gani, ukikubali leo pia bado anaweza kukuvika hilo vazi la neema. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3, naomba nisome kuanzia aya ya 6. Kama unaweza kwenda nami nitakushukuru sana. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana. Wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. 11.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, na kwa tumbo lako kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, na hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Ni kweli, baada ya dhambi ya Adamu na Hawa, hakuna aliyekuwa tayari kukubali kwamba amekosea. Unajua, kuna wakati kuna viwango unaweza ukafikia ukaamini kwamba kukosea ni sawa tu. Bwana asifiwe. Yaani kuna level ukifikia unaamini kwamba kukosea hakuna taabu. Yaani ni sawa tu, nadhani hakuna shida. Na unaweza ukamsingizia mwingine, kwa nini ulimtukana? Na yeye alinitukana. Kwa nini umechelewa kurudi nyumbani? Na yeye alichelewa kurudi nyumbani. Ndicho ambacho tunaona Adamu na Hawa wanakifanya. Hakuna aliyekubali amekosea. Hakuna aliyekuwa tayari kushuka. Lakini nampenda Bwana maana kuna saa anatuhurumia tu hata kama hatustahili kabisa. Wangekuwa ni wanadamu, wangeshawaangamiza muda mrefu Adamu na Hawa hapa. Na wewe unaweza ukaona huu mchezo. Wakati Hawa aliutamani mti baada ya kudanganywa, akampa mumewe naye akaona ale, maana hakuwa tayari kumpoteza mke wake. Pamoja na yote hayo, Bwana akawatafuta na alikuwa anajua wako wapi, lakini anatengeneza mahusiano nao kwa kuwauliza, kwa kuonyesha kana kwamba anawatafuta, lakini alijua alipo. Pamoja na upendo ambao Bwana aliwaonyesha, bado walikataa dhambi, walikataa kwamba hawajakosea. Adamu akamwambia, ni mwanamke huyu uliyenipatia, ni wewe ndio ulinipatia huyu mwanamke. Mwanamke aliweza akasema, nyoka, Mungu, nyoka, ni wao walimuumba nyoka. Lakini pamoja na hayo, Bwana akatangaza matokeo ya dhambi. Lakini nampenda Bwana maana hakuwaacha waangamie, aliwapatia nafasi nyingine ya kutafakari maisha yao. Asubuhi ya leo Bwana amekupatia nafasi nyingine ya kutafakari maisha yako. Bwana amekupatia nafasi nyingine ya kusogea karibu naye zaidi. Bwana amekupatia nafasi nyingine ya kukuvika neema usiyostahili ili uweze kuwa karibu zaidi ya ulivyokuwa jana. Asubuhi ya leo Bwana anakuhakikishia kwamba bado amekuvika neema. Kuna nyakati ukiamka asubuhi unajiuliza, hivi ningelala usiku wa leo ningeokolewa kweli? Lakini asubuhi ya leo Bwana amekuamsha kukuambia kwamba bado nakupenda mwanangu, sogea tena karibu na mimi. Hata kama ile dhambi bado haujaitubu, nimekupatia nafasi, tubu basi leo. Hata kama kuna nyakati unadhani unastahili, leo kubali kwamba hustahili. Ni neema yangu peke yake ndio inakufanya uwe hivyo leo ulivyo. Bwana asifiwe sana. Rafiki zangu wapendwa, tumalizie aya hizi alafu niwaelezee mambo kadhaa. Bado nadhani mbili tu. Mwanzo 3:20 na 21 inasema, baada ya Mungu kutangaza mambo yote aliyowatangazia, Na juu hapo akatangaza kifo kwa mara ya kwanza. Lakini Bwana hakuacha. Biblia inasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. 21, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika, akaficha aibu yao. Nampenda Bwana maana anatufichia aibu nyingi. Yaani kama Bwana angekuwa anaweka liskrini kwenye uso hapa, linaonyesha maisha yetu yalivyo. Ya kanisani tunaweza tukajaribu yakawa mazuri. Ya kanisani tunaweza tukajaribu, kila mmoja amevaa suti, amevaa gauni lake zuri, amevaa nguo, anapendeza, ana cheo, mchungaji, mzee wa kanisa, mwanakwaya, msoma kesha. Mungu anatujua tulivyo baada ya kanisani. Kama angefunua, kuna watu ambao wasingekuja kanisani milele. Anatuvika, anatufichia, maana anataka tuokolewe, hataki tuaibike. Na ndio maana nampenda Bwana kuliko yeyote. Natamani Mungu anisaidie nisije nikajaribiwa kumpenda yeyote kuliko yeye, maana hakuna anayestahili upendo wa kwanza kama Mungu ambaye anatufichia aibu. Hata mke na mme kuna saa hawafichagi aibu. Hata wazazi kuna saa yanawashinda. Hata bosi, hata nani, yeyote, wewe weka yeyote uliye naye, kuna wakati wanatuaibisha. Lakini Bwana hawezi kutuaibisha. Aliwafichia aibu Adamu na Hawa, amekufichia na wewe uliye hapa. Na nataka tu nikwambie, anakupenda kuliko unavyodhani. Marafiki zangu wapendwa, sura ya 3 wanathiolojia wanaita katika majina matatu: the fall narrative, masimulizi ya anguko, the entrance of sin, kuingia kwa dhambi, na the first gospel, injili ya kwanza. Maana kwenye kitabu cha Mwanzo 3:15 tangazo la ushindi wa Yesu lilitangazwa pale kwa mara ya kwanza. Musa ndiye mwandishi wa maeneo hayo, wengi tunaelewa hilo. Na mambo makubwa ya kuzingatia katika mafungu haya au katika sura hii, yako mambo kadhaa au theolojia au mafundisho mengi ndani ya sura hii. Uhuru wa uchaguzi unaonekana hapa, dhambi na matokeo yake inaonekana hapa, dhambi na uvunjifu wa mahusiano inaonekana hapa. Mungu anayemtafuta mwenye dhambi anaonekana tangu Mwanzo sura ya 3 na hajabadilika mpaka Ufunuo sura ya mwisho. Anamtafuta mwanadamu, anamtafuta mdhambi ili aweze kuokolewa. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Marafiki zangu wapendwa, unapoondoka katika ibada ya leo, ondoka na mambo haya matatu. Ondoka na mambo haya matatu. Moja, kama Bwana ambavyo hakutoa adhabu papo hapo kwa Adamu na Hawa, leo leo pia kama Bwana angetoa adhabu papo hapo, kila tunapomkosea angetupatia adhabu, kama wanadamu wengi wanavyofanya kwa watu mbalimbali. Wengi tungeshazikwa siku nyingi nyingi nyingi. Yaani kama Bwana angekuwa ni kama wanadamu, unapokosea tu unalala. Sijui nani angekuwa hai kati yetu hapa. Mimi mwenyewe nisingekuwepo sijui lini. Nyingi, yani nyingi, ningeshasaulika kama hata nilizaliwa. Kama Bwana alivyomvumilia Adamu na Hawa, hawakufa pale pale walipokula tunda, walipaswa kufa pale pale. Lakini Bwana aliwapatia nafasi nyingine tena. Bwana anatupatia nafasi nyingine tena wiki hii. Turudi kwake yeye anayetupenda. Twende atuvike vazi lake. Jambo la pili, Bwana anajua ulikojificha. Yaani unajua kuna watu wakikosea wanadhani kuacha kuja kanisani Bwana hawaoni walipo. Sikiliza, Bwana anajua ulikojificha. Bwana anajua ulipo. Bwana anaelewa mambo yako. Bwana anaelewa hatia zako. Bwana anaelewa ile dhambi uliyoifanya. Mke wako hajui, mume wako hajui, mchungaji hajui, Magomeni hawajui, anaijua. Na bado anakuita leo. Bado anakuambia hivi, mwanangu, vivyo hivyo ulivyo nakupenda. Njoo tu, maana walishakosea wengi na nikawarudisha, na wewe njoo tena. Nataka nikwambie, hata ukifanya dhambi gani ambayo dunia ikisikia inatikisika, Bado Bwana anakupenda, bado anakupenda, anakuita leo urudi. Maana dhambi ya Adamu na Hawa imetutesa mpaka sisi akina Karugendo ambao tumezaliwa miaka mingi baadaye, lakini bado Bwana alimpenda Adamu. Sasa wewe vipi? Kale kadhambi kako kanakufanya unaogopa kuja kanisani, unaogopa kumwimbia Bwana, unaogopa kujitoa, unaogopa kutoa zaka na sadaka, unaogopa kila mtu. Sikiliza, bado Bwana anakutafuta, maana anajua umejificha wapi, anajua hatia yako ni ipi. Njoo, maana ukija anafuta hatia zote na kuhakikishia neema ya Bwana bado ina nguvu kuliko dhambi zako. Jambo la mwisho, Bwana hahitaji umsaidie kama Adamu alivyojaribu kumsaidia kwa kujivika majani na mkewe Hawa. Bwana hahitaji usaidizi wako ili akuokoe. Yeye anazo njia zote za kukuokoa na vazi anakuvika yeye mwenyewe. Wakati ule mnyama aliuawa, akawavika mavazi ya ngozi, mavazi mazuri, akawaambia Adamu na Hawa, hamuwezi kujivika nyinyi, mimi ndiye naweza kuwavika. Yesu anakuhakikishia leo, uchungaji wako hauwezi kukufanya uwe mwenye haki. Uzee wako hauwezi kukufanya uwe mwenye haki. Ni Bwana peke yake ndiye anaweza kukuokoa. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi cheo chako ni nini, haijalishi dhambi zako ni nyingi kiasi gani, bado yeye anaweza kukuokoa. Ukikubali, Yesu anakuvika hilo vazi. Wale ambao wanaungana nami kule nyumbani na huenda walio hapa, kwamba Bwana unisaidie, Bwana unitetee, Bwana unitendee. Asante kwa kunihakikishia kwamba bado umenivika neema nisiyostahili. Wanaoungana nami kumshukuru Bwana na kujikabidhi kwake tena siku ya leo, wanaweza kusimama pamoja nami na wanaweza kuanza kusogea kuja mbele. Wale walio hapa Magomeni, kuna boksi la maombi pale na kuna boksi la sadaka. Nadhani mnayafahamu tofauti zake, huenda zimewekwa hapo. Wale ambao wako pamoja nami katika ibada ya leo hapa Magomeni, ambao wamepokea tena uhakikisho wa Bwana kwamba amewavika neema ambayo hawastahili, na wale walio mbali wanaweza kusimama na wanaweza kusogea. Walio mbali, kuna taarifa ya namna unavyoweza kutoa sadaka yako. Iko taarifa unaweza kutoa sadaka yako hapo kwenye channel, kwenye YouTube hapo chini. Toa sadaka yako. Na wale walio hapa, sogeeni mbele kwa ajili ya maombi maalum, lakini pia kwa ajili ya kutoa sadaka zenu. Na ikiwa una maombi maalum, weka hapo katika hilo boksi la maombi, nasi tutaomba kwa bidii. Wiki hii tutaendelea kukuombea na kuliombea, na Bwana atasikia maombi yako. Na narudia tena mara nyingine, wale ambao wamepokea uhakikisho wa Bwana wa neema na wale ambao wanataka kujikabidhi tena kwa Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya maisha yao ya Ukristo, kwa ajili ya mahusiano yao na Mungu wa mbinguni, wasimame wasogee mbele. Asanteni sana kwa kusogea, watu wa Mungu. Bwana awabariki sana. Na wale ambao wako mbali, sogea kwa imani, sogea ndani ya moyo wako, msogelee tena Bwana, maana Bwana bado ana nafasi kwa ajili yako. Haijalishi umeenda mbali kiasi gani, bado Bwana anakutafuta na kuhakikishia bado anakupenda, na kuhakikishia bado anakuthamini, na kuhakikishia atakupokea, na kuhakikishia bado anakutafuta, na kuhakikishia bado anaweza kubadilisha, na kuhakikishia atakuvika vazi la neema, na kuhakikishia, na kuhakikishia. Napokwenda kuomba, naomba niwasomee nukuu mbili za roho ya unabii. Nukuu mbili alafu na fungu moja tu. Kitabu cha The Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 25. Nitasoma kwa Kiingereza na nitatafsiri kwa Kiswahili nitakacho weza kufanya. Christ was treated as we deserve. Yesu alitendewa tunavyostahili. That we might be treated as he deserves. Ili tutendewe vile ambavyo yeye anastahili. Yule mnyama aliyechinjwa ili Adamu na Hawa wavikwe mavazi ndiye kafara ya kwanza iliyomwakilisha Yesu. Na baadaye Yesu alichinjwa.
Badala yangu mimi Karugendo, na wewe weka jina lako ili utendewe yeye anavyostahili. Bado nakuhakikishia neema ya Bwana ndiyo imekuvika tu peke yake. Umevaa neema na ndio vazi zuri kuliko mavazi yote. Nukuu ya pili inasema, the instant man accepted the temptation of Satan, Christ became man's surety and substitute. Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 63. Wakati ule ule mwanadamu alipokubali majaribu ya shetani, Yesu alikuja kuwa mbadala badala yake. Na kwa kweli kwa Yesu tu ndo kuna uhakika wa kuokolewa. Bwana atubariki tunapokwenda kuomba. Bwana atutendee mema. Bwana atusaidie katika maisha yetu. Bwana atusaidie katika Ukristo wetu. Bwana atuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana atuhakikishie kwamba anatupenda tena katika mioyo yetu, tusiogope. Zaburi 130 aya 3 inasema, Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Hakuna ambaye angesimama. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Wewe uliye hapa na wewe uliye mbali, kwa jina la Yesu, amen. Baba, asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya maneno haya matakatifu ambayo umeyataja kwa watu walio hapa Magomeni na wale walio mbali Dar es Salaam na maeneo mengine mengi. Umetuhakikishia kwamba bado unatuvika neema tusiyostahili kama ulivyovika Adamu na Hawa. Asante kwa upendo wako. Tuandae kwa uzima wa milele. Wiki hii ijae baraka kwa kila mmoja aliye hapa na wale walio mbali. Tenda miujiza ya ukaribu wetu sisi na wewe uwe mkubwa zaidi. Tenda miujiza katika maeneo mengine yote kwenye maisha yetu. Naomba haya kwa imani kwa jina la Yesu. Amen.
Naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Pastor, ubarikiwe sana kwa huduma ya asubuhi ya leo. Gladness, ubarikiwe kwa huduma yako ya maombi. Tumefika mwisho wa ibada ya asubuhi ya leo. Niwashukuru wote ambao wanaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii na washiriki wote ambao tumepata nafasi ya kuhudhuria katika nyumba hii ya ibada. Chukua hii nafasi tena kualika siku ya kesho majira kama haya, Pastor atakuwepo hapa kuendelea na mfululizo wa masomo haya nyeti kabisa kwamba Bwana bado anatutafuta. Niwatakie asubuhi njema tunapotawanyika. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mimi naitwa Emmanuel Daudi Maduhu, mshiriki wa kanisa hili la Magomeni. Bwana awe pamoja nanyi.
Twamsifu Mungu mwana wa upendo aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amina.
Twamsifu Mungu, Roho Mtukufu akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amin. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu.